بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من la nabiyya ba'dah. Katawfiqi ya mujitu chimo katika chuo cha Alqadhi Abi Shujaa na Matnu Alghayati والتقريب na chimo katika mnango wa saumu, kitabu saumi. Shtakhpita mokamoi chimaliza shtakuruda shariha biidhnillahi alkarim. Hadire kitabu saumi, mnango wa saumu, wa sharaitu wujubi saumi, na masharti ya saumu kuwa ni wajibu. Arbaatu ashyaa, nikhpatikana zintu zinne, zintu zinne sipatikana somu huwa ni wajibu kwa mtu oyo. Hadi alislamu, kwa mtu oyo ni islamu. Walbulughu, kuwaye balighire, maana himpande somu. Walaqlu, kuwaye na akhiri ijinire impande somu. Walqudratu, kuwaye na zonguvu za yagdira fungira ala somi fungira ili ya somu, kwa na zonguvu za khadra fungira yo somu. Hadire wa faraidu sawmi, ishtakhpita tuka hima hima makishtakurudu shariha insha Allah taala. Sasa khpata khtamura sura ka aya na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuhada wa faraidu sawmi arba'atu ashyaa, wa faraidu na fardhi الصوم za somu arba'atu ashyaa, ni zintu zinne ni fardhi muntu kondoka kufanya. Anniyatu, ikhtirania ni fardhi. Na kabilo wal imsaku anil akli, kurebata kurebtama na chakuja, washurbi, na chakuna kamuntu na fungo sije sine, waljimai, na kuwaye na kuondoka na kulala na mukewe na mubliwe, wa taamudi lqai, na kufanya kakhasti yakhtapisha kwaye na khtapika kakhasti, walladhi, na ije yuftiru bihi assaimu, humfuturisho muntu na kfungo huwa futurilo. Asharatu ashyaa, ni zintu ikumi, zintu hizi ikumi sibturu kila muntu huwa futurile. Hadire ma ije wasala amdan, itakuwa inakhkomoka khasti, ila aljawfi, ndani ya mimba ivushire ikakhasti, awi rasi, ama yenzelo ongoni yenzelo, walhuqnatu, na dawa masindanu, fi ahadi sabilaini, izije dawa utulowa moi karkandira mbili za madamu za muke mamubli za ihingilo choroni. Walqai'u amdan, na kuondoka khtapika kakhasti nayo huvunda somu. Walwatu amdan, na muntu kulala na mukewe ama mubliwe amdan kakhasti, fil farji, karka farjiye. Hadi walinzalu, na kishkiza, an mubasharatin, kaye na kisterehe sterehe na mukewe daradara na kila chintu kuwaye manii ya mlaziri. Walhaidhu, na haidhi. Hadire mukichwaye mille hedhi basi somu ibatilishire. Wanifasu, na mukichwaye ondoshele zazire mazi ya uzere sayo na minendo nayo somu yetakuwa ibatilishire. Waljununu, na muntu shpata ijini mara shpata ijini somu ibatilishire. Walighmau, khpotelwa na fahamu ingira karka koma, kulla lyaumi, munti mzima ve potele na fahamu munti mzima ve takuondoka ba somu ivundishire. Wariddatu waliyadhu billahi, na muntu kulata dini kwaye kirtadda kulata uislamu wele kafiri somu ibatilishire. Hadire wayustahabu, na ni sunna, fi saumi, karka somu, thalathatu ashyaa, zintu statu ni sunna karka somu muntu kuondoka akhfanya ipenzela sitakuwa kudhukura hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yakanda hadire tajilu lfitri, khfanya wepesi wa futura. Ya pili, sunna ya pili, wa taakhiru suhuri, na kuragisha kuondoka kuja tarawehe. Ya tatu, wa tarkul hujri min alkalami, kulata kodhi mbovu mbovu, ay alfahishi min alkalami, kodhi mbovu mbovu tazina maana limilwovu kuondoka kulhafidha limilo. Hadire wa yahrumu siyamu khamsati ayamin, ni haramu muntu kuondoka kufunga siku tano, ziko siku tano katika Maka ni haramu muntu kuondoka kisifunga. Hadire alidani, siku mbili za Idi, Idul Fitri na Idul Adha, siku hizo ni haramu muntu kuondoka kufunga. Hadire wa ayamu tashriqi, ayam siku za ziskita huvilowa ayamu tashriqi, huvilowa baada ya Idi ya Idul Adha Ni tarehe 10, tarehe 11, 12, 13, siku hizo haifunguwi, nazo ni haramu. Hadire wayukrahu saumu yaumi shaki, ni makruhu kufungoa siku ya shaka, shitakuwa kudhukura insha Allah taala. Illa an yuwafiqa adatan lahu, illa siku hiyo chuwa iwafikile ada yake yahinenzo, kama kufunga Jumatatu, kufunga Alhamisi, ichiwayo ilekelejisio, au yasilahu bima qablahu, ama kwaye nakhshikamanisha izije za mbele na kinenza na kinenza kinenza atakume hapo, basi kwaye na kinenza bima qablahu. Hadire waman, na muntu watia fi nahari Ramadana, muntu takondoko takulalo na mubliama mukewe karka munti wa Ramadhani, amidan kakhasti fi lfarji, takulalo naye karka kwaye tire karka farjie, faalaihi alqadau, iruke humpanda zintu izi mbele ya kanda alqadau, kuondoka kulipa munti oyo. Walkafaratu, na kafara ije nkulu, kafaratu ludhma, nayo wahiya, nayo iyo itqu raqabatin muminatin, kulata hurri hadire shingo ya muntu muumini. Hadire fa in lam yajid, chiwaye ntakhpata muntu waye kumlata hurri na isa ntaku, fasiyamu shahraini mutatabiaini, nifunga miezi miwili ya rashmeno. Hadi fa in lam yastati, chiwaye nanko ntana nguvu za khadra fungira miezi miwili ya rashmeno, fa it'amu 60 miskinan, takondoka takulisha maskini 60 takulisho. Likulli miskinin muddun, kila maskini tamlisha kadri ya chidu ama tampo kadri ya chidu. Hadire wa man mata, na muntu takuwa firo, wa alayhi siyamun, naye hali na kuilo somu, ut'ima anhu, hadi takulishirizowa takhtomolelwa chakuja takulishowa. Hadire an kulli yaumin muddun, kila munti chidu takulishirizowa. Hade wa sheikhul harimu, na muntu mzima mzere tanakhtarajowa kuwaye takondoka takhpura, idha ajaza, chishinrowa chiwaye ntana khadira bil ajizi ntana khadira maana tana nguvu za kufungira ani somi na somo, ajaza ani somi shinzila kuondoka funga, yuftiru takhfutura, wa yut'imu takulisha an kulli yaumin, kila munti waye jiro, muddan takulisha chidu chimoi. Takuwa imalize chimaliza nanko hukmu yingine na kuhada ni ya muke na mimba na muke na kamuso. Walhamilu, muke naye na mimba hukmuye, walmurdiu, na muke na kunesho na kamuso iwere, idha khafata, chiwawo wanakhtia walwawo awa, ala anfusihima, wanakhtira nafsi zao tu wanakhtiro, hadire aftarata watafutura, wa alayhima alqadau, huwa panda kuondoka kulipa tu, chiwao wanakhtira nafsi zao watakuwa dhaifa mwijata, watafutura chimaliza takulipa basi malize. Wa idha khafata ala auladihima, chiwalwao ba wanakwatira wana wao mumimbani amuwaye na mamuso, hadire aftarata watafutura, wa alayhima alqadau, na itakuwa panda kulipa, walkafaratu, na kuondoka itakuwa panda kafara. Kafara nayo ni niyo na kuhada an kulli yaumin muddun, kila munti waye tafunga oyo waliko Ramadhani takulipa siku hiyo na tampanda chidu itampando. Wa huwa ritlun, hii ni shpimo ritili huvilowa, wa thuluthun biliraqiyi, kashpimo cha Iraqi ni ritili na thuluthi. Walmaridu, hukmu ya muntu maridhi naye, walmusafiru, na muntu msafiri, safaran tawilan, safari nre, hadire yuftirani, nao wapela ruhusa kuondoka futura, wayaqdiyani, watakuondoka watakulipa baada ya Ramadhani. Wasaumu fi safari, na muntu kuondoka kufunga katika safari, afdalu, ni bora zaidi, ni sura zaidi, min alfitri, kolko kuondoka futura, in lam yatadarrar bihi, chiwaye hadibiki haathiriki. Hadire walahu faslun, Isamalize mwezi wa Ramadhani na Ramadhani baadie ama Ramadhani katika hingilo itikafu mtume chinga itikafu chingilo isa ndio shekhi rashirize mnango wa Ramadhani baadie mnango wa i'tikafu. Hadire faslu fil i'tikafi ni i'tikafu hukmuze wal i'tikafu na i'tikafu sunnatun ni sunna mustahabbatun ipenzela zaidi. Walahu inayo sunna hiyo shartani sharti mbili anniyatu kuondoka ikhtirania kuamina kinga msikitini ka nia ya i'tikafu tutakueleza inshallah. Walubthu na kuondoka khtura fil masjidi karka misikiti. Wala yakhruju wala haondoki kulawa min al-i'tikafi karka i'tikafu almandhuri i'tikafu ya yetlo nadhiri mi mujitu chimpa chitu fulani takuondoka takinga i'tikafu siku kadha msikitini halawi illa lihajati linsani illa kahaja ya madamu kadaktari chitu mape muhimu tana khadiran illa kulawa takuondoka takulawa au udhrin ama nika udhri tu takulawo min haidhin kama muke tire nia tire nadhiri kwa takenda misikitini takalanta kingia itikafu siku kadha isa imille hedhi yo mukarka itikafu naye hakhirlo kanta misikitini takulawa au nifasin ama mazia uzere ya mililo nifasi au maradhin ama kamaradhi ya mille maradhi la yumkinu almuqamu ma'ahu hayakhadirowi kuwakoa na maradhi ayo apo misikitini. Wayabtulu itikafuhu batilika bilwat'i kamuntu kuondoka kulala na mubliwe na mamukewe itikafu iwaivushile ni karka zintu batilu itikafu. Isa chilawe insha Allah taala chirudile jisa sura pate tambura na chilangale dalili izo zinakuhadoa izi zinafaramoa dalili zeninio karka hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ama aya za mujitu jalla jalaluhu sasi pate tambura. Somo ninio somo kitabu somi somo ni muntu kureptama na chakuja na chakuna na kila chintu hondoko huvundo muntu somo humvundo chitakeleza mbele tangu adhana ya pili ya kashukuru yo alfajru sadiq ichingira tangu hapo mpaka maghribi wakati oyo wote kwaina kureptama na zintu izo na kuondoka kulala na mkewe zote hizo zirebela isma chintu vundo maana kuondoka kureptama na chakuja na chakuna na kila chintu vundo somu. Tangu fijiri adhana ya pili isaiweshela ama alfajru sadiq mpaka iwe shipotela ama adhana ya magharibi. Isa na kuhada wa sharaitu wujubi saumi, sharti za somu maadamu kuondoka kwa mela ni wajibu, arba'atu ashyaa ni sharti nne. Maadamu kuondoka kufunga zinasulo sharti hizi nne zinapatikana. Hadire al-awwalu ije kanda al-islamu, muntu kwa aini islamu kafiri haitakabalowi somuye. Ni lazima kasema hizi ba mujitu hii ni nguzo ya Islamu, naye ntamamini mujitu tanakurasha dini haimpandri isa na somo hapo mujitu subhanahu wa ta'ala faramile wantu ya ayyuhalladhina amanu sakafiri tamu khitabu ni ya ayyuhalladhina amanu, eni wantu ni maminiro mujitu isa kafiri tamamina mujitu kutiba alaykumus siyamu ifanyiza fardhi iluyinu somu hadire kama kutiba ala alladhina min qablikum jissa umma wa mbele ifanyiza fardhi ilu yawo hadire la'allakum haqiqan nchondoka nchifunga tattaquna ntakhpata taqwa ya mujitu ntakuondoko takhpato hiyo ndio moi karka hadafu nkulu ya somo nikhpata taqwa ya mujitu. Hadire walbulughu na muntu kwa aina kuondokana kubaligha maana chihaba miaka 4 5 jisi khadir kumbafunga kalazima lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam faramile jisa wana faramuwasala ka miaka 7 ka 10 habu moyo tulo adabu na jisiyo wanazuona den hanguka miaka 7 ba maanao mbarshe funga ka 10 anza mtira adabu kwa ina funga jisaye laalla na ko chondoka ka 7 kwa na kanzo chondoka chibaligha kakenda manzino ko tayari barete isa tena hadire wal aqlu na aqili muntu kwa aina zo akhiri muntu ijinire takalifoa bai kuondoka funga Ama chija haisi ba yen muntu jinia akhirize taziko ba kakhsani Mtume sallallahu alaihi wasallam dalili na kuhada rufi'a alqalamu an thalathatin, kalamu yakandika madhambi yonrela taina kaandika hayandiki na wantu watatu waandikilowi yao watakfanyo ani naimi hatta yastayqidha, muntu rero hata ichondoka cho aikodhere chintu rasile fanyize mara wengine waondoka ukodha unini hata yastayqidha mpaka kuondoka kwa nikechitache akhirize ziko timamu. Wa ani sabiyi hatta yahtalima, hadire na maana hata yichibaligha handikilowi chintu. Wa ani lmajnuni hatta yaqila, na muntu jinire hata akhirize sichiruda chiza ntakalifowa isma chintu la sala wala somo wala chintu. Isa hiyo ndio hadithi ya Mtume wa sallam ni dalili. Walqudratu ala saumi, na kuwaye na zonguvu ya khadira kistahmila kufunga hadiri kakhsani wakuingeni maridhi hawakhadiri wataabani na dini yetu ni yusr ni sahari. Mujid subhanahu wa ta'ala hadiri takuona katika aya hizi yuridu Allahu bikumul yusra na kisula sahari wala yuridu bikumul usra. Mujitu apendi mfanyiza nibu taabani mpaka mtu na khumoa khumoa, apendi jisi Mujid subhanahu wa ta'ala. Na dalili ni aya 185 katika suratul Baqara, waman kana maridhan, na ujitakuwa ni maridhi au ala safarin, ama umo katika safari tana khadira itamelilanzito funga hadire faiddatun min ayamin ukhar, naje na ondoke na alipe mara yingine mudai baada ya Ramadhani itakuwa barabara safari ntamo safari na iripile mudai rude muyini kao ama mudai pozero baada ya Ramadhani pozero na ondoke na alipe. Isa tena dire wa faraidhu somi, takuona isa somo zinazo zintu za fardhi lazima kiwowa, zinazo zintu za sunna lazima kiwowa, zinazo zintu ni makruhu kufanyowa lazima kiwowa, ziko siku kufunga bani haramu lazima kiwowa. Isa hapa na kichibarsha wa faraidhu somi, fardhi za somo za muntu chondoka chizafanya takuwa somo yitayiko na tapata madhambi. Arba'atu ashya zintu zinne hadi aniyatu yakanda ni nia kuondoka ikhtirania kuwami kesho nafunga. Na kama madhhabu yitu Imamu Shafi'i kila masku lazima kuwawelele na nia lero baadi ya futura tu takadara kuondoka ikhtirania kabla ya kashukuru adhana ya pili kwa yadhinila we niyayo kwawe lele nayo kwawe kesho mimi nafunga. Ndio takuona misikitini kitu waje mashekhi waweshere takuona kukumbusha noa nawaitu sauma ghadin an adai hizo si lazima khtemuka, si lazima kuhada nawaitu sauma ghadin, si lazima hiyo nakukumbusha qalbi. Isa tena kasania Mtume wa sallam hapa katika safina tachambila aniyatu qasdu shay'in, maana ya nia qasdu shay'in, ikhtirania chintu muqtarinan kurashmanisha bifi'lihi na shitendoche, lakini somo so sharti kapapo kama sala tirenia kuondoka sala kapapo khadiri tirania kenda kupika kuruda fanya chimaliza kuwa kwa simeme na sala nia ije somo, lakini takhadira tangu la kuja la turo kashukuru kabla yayo kwayo kadhinoa hiyo madhina ya pili mafajru sadiq takhadira hadire. Na dalili ya kulalanania ni Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye man lam yujmi' as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, mwenye shokuwa na kulala na nia kabla ya fijiri, fijiri je ya pili fajru sadiq ama madhini ya pili hadire hana somu. Lakini muntu khadira kuwaye na mqalida Imamu Malik na mqalido naye nazo dalili zimalai rashizo kuwami nakhtirania Ramadhani chindama tu nakhtirania mezi wa Ramadhani mzima we kwami takuondoka takufunga na chimaliza kila masu kuondoka kwawe na kudadhara tachiwawe vele iyo nia Imam Malik manzile ndio iyo nakufanywa kava takhdara kinendra. Isa tena dire wal imsaku na kuondoka kureptama anil akli washurbi, chakuja na chakuna tangu adhana ya pili mpaka iwakhpotela. Nayo ni Mujid subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani dalili Suratul Baqara aya 187 hadi wakulu washrabu jani nani hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, mpaka inanbayini kile inanbayini kile alkhaytu alabyadu maana yuje weru min alkhayt alaswadi Min alfajri, so kwawe sharti ya kuona luzilelpena lusi kwayo weru unakulawa min alfajri fijiri. Thumma atimu siyama, chimaliza mara moja nchenza hapo kashukuru maanaye hii ni alama iweshela wanazuoni na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni madhini wa pili hapo. Thumma atimu siyama ila al-layli, timizani somo basi tena nchanza tangu hapo ila al-layli mpaka iwa ishpotela magharibi, hapo ndio takondoka ntakfuturu. Waljimai, na kuondoka muntu kulala na mukewe naye nakambilowa ni karka zintu zirebela ni fardhi kuondoka kureptama hadire na mukewe karka mezi wa Ramadhani. Kaksa mujitu subhanahu wa ta'ala dalili hadire uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, masku hadire uhilla lakum mfanyiriza halali lailata siyami masku, yani kesho ketakuwa nafungo masku ye masku ishkomo wa masku rafathu ila nisaikum, kuondoka kulala na wake winu mpaka adhana ya pili. Adhana ichadhinowa hata kama abishishire kwawe na kulataka imaima chinenza itakhupanda kulipa siku hiyo mtu onzima itakuwa tuna somo chimaliza kafara ije nkulu siku 60 zirashmenyo husuliwa muntu kuondoka tahadhara kakhsa iweshele ni hududi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ammudul qai'i, nafanya kakhasti karka furud fardhi za somo izone na kwada moi katike ni kuwawe na kureptama kufanya kakhasti khtapika khtapisha ruhuyo muke chiwaye na umimba fijiri ondoshere tapishire tapika malize sikutiza ruhuyo inaweza somuyo takushida, lakini chiwawe na kuondoka tumino na kuije ondoshere tapishire kwa sababu amatire charaka nani jisi tapishire somuyo takuwa hayiko takuondoka takulipa. Isa tena ziko zintu futurisha ni lazima kiwoa kamuntu na kufungo. Mtume sallallahu alaihi wasallam dile talabu ilmi faridatun, ni fardhi muntu chiza kuwa nayo ilmu yupata madhambi ala kulli muslimin wa muslima, muntu islamu muke mubli na muke kwaye nakhturuba ilmu ya fardhi, ilmu alhali ya ibada hiyo ya nafanyo ni fardhi, takpata madhambi chiwawe na kuondoka na kufunga tujisi bila ilmu ye. Walladhina izije yuftiru bihi saimu, hondoko wafuturilo muntu nakhfungo asharatu ashyaa, zintu ikumi. Zintu ikumi sichikhutulukila takuwafuturile somu yotayiko. Ma ije wasala amdan ila aljawfi, chintu shitakuondoko shitakhkomo kakhasti shitakhkomo paka mimbani, awi rasi ama shitakhkomo chitani mimbani huko mai kakanani muntu kwa nakuondoka namkoma kakanani ama chitani huko mai ishtilo chintu mpurani hukoma henda mpaka ongoni kampurani ishtilowa ukadiro kenda amdan takuona ni kakhasti ondosherewe fijiri ni siku ya kanda Ramadhani ondoshere jire amanere kakuliwala tu basi inenza chakuja mudawe kumbushiro tomora kanani chinenza kakhasti chintu chingira kakhasti yadhinila madhini ya pili isa chindra kakhasti baada hapo chakuja chingira mibani somuyo ivushire tomora usikutila malize isa nakabiliwa katika zintu hondoko hubatilo somo ni chintu shtakingilo mimbani kakhasti ama chitani isa mudawe taktulowa dawa taktulowa chintu kampurani takuwa china kendo mpaka chitani izo nazo ni katika zintu zirebela iyo muntu kutapika. Takuona Mtume sallallahu alaihi wasallam man dhara'ahu alqai'u wa huwa sa'imun falaysa alayhi qada'un, muntu itamshindo kutapika muke na umimba ama muntu jisi tapishire tu hadire bila ya kuandia tapishizo ruhu ye hanayo kulipa mtu oyo siku hiyo na ineze tusomuye. Lakini Mtume wa sallam wa in istaqaa falyaqdi, chiwaye tapishize ruhuye kwa sababu ya mtumino tira chitu kanana iwe mishfanya jisi tapika falyaqdi, somu hiyo ibatilishile takuondoka takulipa. Ade walhuqnatu, na karkazintu hubatilo somu ni dawa inawe suppositories inawe pessaries inawe injections ziko zintu ningi awaje wantu wanawe madawa takuona ismu chintu shitakuondoko shitaktilo katika farji ya muke ama dhakari ya mublindani ntunduni kake Ama duburini kake izo dawa zitakondoka khtilowa ama shtilwa isma chintu hondoka hubatila somo huwa ibatilishile fi ahadi sabilaini tila dawa kachinume kambele na fungo masiku itumikile chiwawe khushishile itumikile masiku, lakini we umo katika somo chondoka chitila chintu ndani ya ntundu ya mbele machinume somo ibotishile. Hade walqai'u amdan, na kuondoka kuwawe nakhtapika kakhasti hadire walwat'u amdan fi lfarji, kuondoka nanko kulala na mkewo kakhasti takuona chiwa ni siku ya kandra fijiri ile kamisikitini nrere kila chintu oh, riwere walwinu la ilaha illallah, kumbe chinakhfunga si basi usikutiza roho zinu kila chintu mudawe ni ijiro reptamani apo apo sinenzeni tashkhadara basi takuwa somo yinu yiko kakhsani ambila walwat'u amdan kakhasti chiwa ni kakhasti hapo ingiro mkononi, lakini chiwa kuhanisi jire rere na mkewo bila awe kuwanfanyiza kakhasti hailibi. Walinzalu, na kuondokana kishikizamaniyi an mubasharatin ka kistereha kishikizamaniyi kakistereha bisababi lamsin au takbilin, sababu mshisheshe mkewo na mdaro ama na mbuso nani kila chintu yondoshere khulazimaniya khulaziro takuondoka takulipa somo hiyo ibatilishire. Lakini chiwawe ondoshere maniya khulazire verere rosere ni muntu wa Ramadhani ondoshere rosere khulazimani basi endra o watu tufanya kakhasti kwayo na khulawe haidibi. Walhaidhu, na mukekwaye na yo hedhi. Haya ni masala shtakingila ndani habumoi muhimu aya yote tarafu ya somo ni masuali mingi huyo lata moto shikasa inshallah masuali mingi na yajibishile. Walhaidhu, na muke kuondoka pata hedhi ye umukarka somo hadire somo yubatilika hata ichiwa bakhida khamoi kadhinoa hasa ikadhinoa bakhida khamoi dekwene mazi maa salama somuye ibatilishire, lazima kuondoka kwa aina kulipa. Isa tena na bakhi dakhamoi tu kwa somo inakanzoa sio dakhamoi yanziza dakhamo tu hapo numa kipeto tahara siku hiyo khadiri kuondoka kwa aina kufunga muke kama oyo sio ya dhinila madhini ya pili hakika yingine fijri ya pili hiyo ya dhinila hasa itakapata tahara basi hai mpandri kwa aina kuondoka na kufunga siku hiyo takuondoka takulipa. Ama tarafu ya koa janaba muke na mubliwe walele masku waktiwe kila chintu so wakati upisiro chimaliza wanao janaba tawakendra koa hata waondoshe saa 2 saa 3 za munti basi endra o watu somoyo yiko takushida. Ama muke masku saa 4 peto tahara tireni yami kabla kashukuru takuondoka takoa takhsala takuondoka ondoshe saa 2 za fijiri ondoka endra owa somoyo yiko tu imalize. Wanifasu, na muke na unifasi na ijisio ye na mimba ye mukarka somo yalla zazile basi somuye mazi ya nifasi chimilila takuwa ni ivundishile somo isa na karka kubiga mtumino khtapisha irebela karka Ramadhani. Lakini wakati mingine Mtume sallallahu alaihi wasallam de baligh fil madmadati anrandrani kasa arfu wamo kumi ije wamo fil madmadati karkawe na kuskutiro jisi wal istinshaqi na mai na tumpurani illa an takuna saiman, illa chiwawe nakhfunga stire mai khpeka ndani purani chikhendra ma salama. Ama hapa nawe chikhendra chikugudbata ama chikutapisha ma salama. Wal jununu, na muntu kuwa ijinire katika muntu wa Ramadhani somu yetakuwa ibatilishile. Wal ighma'u, hadire na muntu kuondoka kuwa potelewa na fahamu, inaweka koma inaweka isma chintu potela na fahamu hadire kula lyaumi munti mzimawe ondoshere ntangu madhini wa pili ya nziza mpaka latulo ondoshero muntu ontana somo. Lakini chiwa ntangu madhini wa pili beimaskutile nia potela na fahamu shipinde ondoshere hata budadakhabu moitu jisi chimaliza ingile tena katika ma somo yeyiko. Lakini chiwaye nakuhada kula lyaumi munti mzimawe.
Lakini chiwa ni kukurara rere ntangu laturo mpaka laturole takuondoka tile nia kwa inafunga basi somuye yiko. Lakini huyu kapotela nafahamu tironia tasusumuka hata shkhadara chisusumuka tashkhadara bas somuye yiko. Waridatu na muntu kuondoka kirtada, waliyadhu billah. Chimshukureni mujitu subhanahu wa ta'ala mara mujitu iyo shahada khukura dini nzima khukura khulata kama na kuondoka na kufuro mujitu chahafidha asina chahafidha wana witu na dhuria yitu na hafidha dini yao insha Allah taala. Na kuhada muntu kuondoka kirtada somu hiyo ibatilishire basi tena yeye ni kafiri na somu yafaramila wantu muumini. Isa tena hadire chimaliza hizo ni zintu batilo somu. Wasunanuhu na sunna ze yustahabu na kuhada ipenzela zaidi fi saumi, ipenzela maanaye fi saumi kamuntu na fungo thalathatu ashiyaa zintu statu penzela muntu kwa kuondoka na fungo khfanya tajilu lfitri khfanya wepesi wa kuwa futura kama mapema yadhinila kapapo kwa wentasawe kuondoka khsala kwa wembe na futura. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuonyesha, lakini baada tayqini alghurubi kwawe pete yaqini wepotere so kwawe kazadhana mapya wanafaki chiwa nda wanafaki kubainikilile nda wanafaki somoyo taiko hakikisha inawenika saa inaweka wakati inawenika kurangala iwa kwa ipotere inawenika adhana nakaso hadiri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam de la yazalu nasa bikhairin hawazuri kwa antu kwao wanapata khairi ma ajjalu alfitra hali wo wanafanya wepesi wanafanyuka hima hima kuondoka futura na wanakuragisha wanakurasha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'khiru suhuri na kuondoka kuragisha suhuri ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Zaid ibn Thabit ni sahaba mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, na kuhada tasaharna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam chijire suhuri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqama ila salati chibariza ondoshere baada ya siku simeme khsala. Qultu ni muzize kam kana baina al-adhani was-suhuri walikuwa wakati kamu ya ijiro hata ichadhinoa qadri kamu. Qala qadru 50 ayata qadri aya 50 qadri aya 15 dakika 15 20 jisio muntu kwa ina nakhtayarisha ruhiye bas tena adhana ya pili ishkoma maa salama huwa imalize bas tena. Na yingine hadithi ya tarafa suhuri itilila nguvu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri tasaharu jani suhuri fa inna fi suhuri baraka, kuondoka kuja suhuri imo baraka imo. Isa tena katika sunna wa tarkul hujri min alkalami na kulata mbovu alfahishu min alkalami alfahishi min alkalami kodhi mbovu mbovu limi lwovu kasababu Mtume sallallahu alaihi wasallam haditha asbaha ahadukum yawman saiman moi katikino chiwaye ondoshere na somo fala yarfath sifanye maovu ama silaye na mkewe wala yajhal mujahli na kuondoka kwa aina kutandana na watu na kujana na watu limilwovu amali mbovu hadire fa in imru'un shatamahu shoko muntu sula kutandana naye au qatalahu makulana naye falyaqul inni saimun inni saimun, namwambia mimi nafunga siko tayari kutandana na mtu kangamiza thawabu za somuya wala siko tayari kwa mimi nakulana na watu na mimi hali na somo mimi nafunga. Chimaliza wayahrumu ni haramu, chintu cha haramu shifanya tapata madhambi. Siyamu khamsati ayamin, siku tano izi katika maka kuondoka kufunga ni haramu muntu adire. Al-idani siku za idi mbili, siku za idi mbili, Eidul Fitri Mtume sallallahu alaihi wasallam naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rebere Mtume sallallahu alaihi wasallam an siyami yaumaini, kuondoka funga siku mbili hadire yaumi al-adha, siku ya Eid al-Adha tarikhi 10 ya mwezi wa Hijja, siku ya Eid kuondoka funga mtu ni haramu utapata madhambi. Hadire wa yaumi al-fitri, na siku ya Eid al-Fitri siku ya Ramadhani malize siku hiyo ni Eid yafanya ruhu kwa upende ibada zaidi, hiyo ni siku ya kuja, siku ya kisterehoa furahoa kila chintu khalas imalize somo. Rebere Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ayamu at-tashriqi thalathatu, Na siku ya zisikita siku tatu nayo ni tarikhi 11 ya Dhulhijja, tarikhi 12 na tarikhi 13. Ni siku nezo, siku ya Idi hiyo haifungowi, na siku ya tarikhi 10, tarikhi 11, 12, 13, siku hizi neze hasfungowi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pokela ayamu tashriqi ayamu aklin wa shurbin, na hadi ni siku za kujoa na kunoa, wa dhikri llahi taala, na siku za kudhukuru mujitu jalla jalaluhu, nazo ni siku ya 11, siku ya 12 na siku ya 13. Hadire wayukrahu, ni makruhu saumu yaumi shaki, kuondoka funga siku ya shaka. Hadire wanazuona hurmata saumi yaumi shaki, ni haramu ba kuondoka funga siku ya shaka, wa huwa yaumu 30 min Shaaban, siku ya 30, tarikhi leo ni 30 Shaabani. Waqad shaa alkhabaru baina nnasi, khabari zisikomele wantu apa hadi biruyati lhilali, kwa mezi wena, walam yathbut, lakini takuthibitishoa siku hiyo kuondoka kesho kewe kuondoka kufunga ni haramu. Adire hadithi pokela na Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma, hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam adire man sama alyawma alladhi yashukku fihi an-nas, hadi muntu takuondoka tafunga siku ya shaka hiyo, faqad asa Abal Qasim, asize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isa tena illa an yuwafiqa, ila siku hiyo chiwafikire adatan lahu, ni siku ada ya ibarshizo kwa Jumatatu na Alhamisi funga, leo ni Alhamisi ndio yomur shaki takuondoka tafunga, au yasilahu bima qablahu, ama kushikamanisha na kablaye, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam de la tuqaddimu ramadana bisiyami yawmin wala yawmaini, muntu ishkoma tarikhi 15 wa Shaabani chiwawe tukanza kabla ya kufunga sifunge na rebere Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo kurashmanisho Ramadhani kabla ya siku ama mbili muntu kuondoka funga. Illa rajulin kana yasumu sauman falyasumhu, illa kama ni muntu alikochifungira baye ni Jumatatu na Alhamisi na hapana ifungire, ama na kinenza yentangu Shaabani manzo siku mofunga siku moja lata isa mnekele siku hiyo na ondoke na inenze haidibi. Chimaliza waman watia fi nahari ramadana, na muntu takuondoko takulalona mukewe kakhasti karka munti wa Ramadhani amidan kakhasti fi lfarji, karka farji inawe mtileka mbele ama kachinume aletakuo inawe manii yamlazile ama tayamlawa, madama tiro dhakarie nzimai karka farji ya muke kakhasti karka mezi wa Ramadhani, fa alayhi alqada'u, chintu cha kanda mbele tampanda kulipa siku hiyo, siku hiyo tanayo hadiri. Walkafaratu, na kafaratu ludhma itakuondoko itampando hadire na dalili ni hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, hadiri ile muntu kamtume sallallahu alaihi wasallam mambile halaktu ya Rasulullah, na halikishile mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ahlakaka, ni kuhalikishile nini kusababisha wewe kuhalikika? Qala waqa'tu ala imraati fi Ramadana, ni sahaba Mtume ambia ya Rasulullah, katika munti wa Ramadhani ondoshen na mukeva mindrero. Qala hal tajidu ma ta'tiqu raqabatan, isa ni zintu zitatu hapa na kwando, wa hiya itqu raqabatin mu'mina, kuondoka kula tahuri shingo ya muntu mu'mini, kula tahuri. Fa in lam yajid fa siyamu shahraini, kuondoka chiwantu khadira takuondoka takufunga miezi miwili ya rashmenyo bila kuvunda hata siku moja. Chivunda komere 59 kakhasti tufunga tukomeze 60 takanza manzo ya rashmenyo ni sharti hadire mutatabi'ain. Fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskinan, takuondoka takulisha miskini 60. Isa sahaba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, nayo chintu pesa maana bawe kumura mtana ama nayo mtana kuondoka kumlata huri. Qala la sina. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, mazahu khadira ve kafara yo ni kuondoka kulata itqu raqaba ama kufunga miezi miwili ya rashmenyo takhadira ve hadiri. Qala la khadiri sina tawari ya Rasulullah. Qala fahal tajidu ma tut'imu 60 miskinan, mazanayo uwezo wawe kuondoka kulisha maskini 60. Mtume chimuzu sallallahu alaihi wasallam. Qala la, tuambie sina ya Rasulullah. Qala thumma jalasa fa utiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi'araqa fihi tamrun retelela ije imontrendre ningi hadire khadru kutosha kulisha wantu au. Qala tasaddaq bihadha, tala inda tumura sadaqa walishi wantu au 60. Qal faqala ar-rajul Ala afqari minna ya Rasulullah, uko muntu wasi takdiru kenda kumnisha fakiri zaidi kuliko bani mafakiri zaidi hadire. Fawallahi ma baina labataiha ahlu baitin ahwaja ilayhi minna, karka majabali ayo mawili asi uinsho katike, wallahi ya Rasulullah taku muntu masakini zaidi kama si. Fadhahika nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam teshere hatta badat na anyabihi, mpaka minoye aya magoye ya dhihirile hadire. Thumma qala dhhab faat'imhu ahlaka, hadire ondoka enda walishe ahliyo walishe. Chimaliza hadire fa in lam tastati' fa it'amu 60 miskinan, maskini 60, likulli miskinin muddun, kila maskini moi chidu chimoi tamnisho. Waman mata, na muntu takondoka takufo, wa alayhi siyamun, naye na kuilowa iruke ikosomo na kuilowa wanayo wakti yayo khadiru kulipa ntakulipa hadire ut'ima anhu takulishirizowa chiwaye muntu taabani uko na khadire iba kuondoka funga iba uko maridi taabani na kuije ntakudirka wakati kuondoka o ntaipanda. Isa tena wanazuoni wengine hadiro isa na muntu takuwa na wakati khadirile kuondoka kulipa ntakulipa hadire ut'ima anhu an kulli yawmin muddun, kila munti takuondoka takulishirizowa chidu chimoi kila munti takuondoko ahliye wantuwe watakuondoka wata kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man mata wa alayhi siyamu shahrin, muntu takufo naye impanziro kuondoka funga falyut'am anhu makana kulli yawmin miskinan, kila munti nalishowa maskini moi, maskini moi, kila munti kuondoka kumnisha maskini moi chidu chimoi kwa awe nampa. Washeikhu lharimu, na mtu mzima pondosho mtu mzima hadire idha ajaza chiwaishi nzila hadire ani saumi somu yuftiru takuondoka tafutura mtu mzima ama mtu na maradhi tana khadira shifunge tamleta madhara takuondoka takijilila. Wayut'imu takulisha an kulli yaumin, kila muntu yaye tanafunga muddan chidu chimoi, lakini muntu ni maridhi nakhtarajo kwaye takuondoka takhpura haoyo hakhirilowi takabilo lata mpaka muda takhporo ndio takuondoka takulipo ukhirilowi kuondoka kulisha wantu maradhi yawe takuondoka takhpolelo. Lakini chiwa ni maradhi ina iwowa hakika daktari khami maradhi aya haya polowi ni kansa we ni taabani na kulindo wakufa bawe ta kuwa kuija ama ni mtu mzee basi mtu mzima bafahamuzo taziko basi takuondoka takijilila hulazimishowi kila muntu takulishowa chidu chimoi. Walhamilu, hukmu ya muke na umimba kila moi mujitu subhanahu wa ta'ala ampele nidhamuze na Mtume sallallahu alaihi wasallam lile na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tarafu ya mubli ama muntu mzima kuondoka kuwaye na khadira kufunga dalili nini kwa takdira kuja kuondoka kuwaye na khtomola chidu kila munti. Wa ala alladhina yutiqunahu, mujitu dira awaje katika tafsiri nyingine la yutiqunahu, hawana uwezo ama yutiqunahu wana uwezo bimashaqatin karibu takpotelewa nafahamu hadi fadiyatun fidyatu ta'am miskina, kuondoka kumlisha miskini kila munti wanazuona dini chidu chimoi. Hiya rukhsatun, nakabilowa hii ni rukhsa lisheikh alkabiri, mtu mzima mzere mubli, walmar'ati na muke mzima, alkabirati muke mzima, wahuma yatiqani sauma adi walwawu khadira funga ay bimashaqati la kadibu taabani huwa wazere au hadire wapela rukhsa Mujir subhanahu wa ta'ala dire wa ala alladhina yutiquna fidyatu ta'am miskin hadi ay an yaftura kuondoka futura yut'ima makana kulli yawmin miskinan, kila muntu moi kuondoka kumnisha maskini moi. Walhabla na waje wanayo mimba. Walmurdu idha khafata aftarata wa at'amata, Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwao muke na mimba ama muke na kamuso chiwao wanakhtila ruhuzao makhtila mana wao wanayo rukhsa futura chimaliza kuondoka kulisha at'amata aftarata watakuondoka at'amata watakulisha Takuondoka takulipa nao lata hukmu ichibainisa sura inshallah taala na kuhada walhamilu adire na muntu hamila walmurdi'u na muke na kamuso idha khafata ala anfusihima washtira nafsi zao michi wa mitafunga takuwa taabani maana tinsunda iziwa mitakuwa taabani mpaka takhumowa kambilowa pela rukhsa aftarata na rukhsa kuondoka futura walwao awo wa alayhima alqada'u yao ni kulipa tu hadi wa in khafata ala auladihima lakini mi sinafunga kaksa maana wa maskini iziwa haimtoshi mijizafunga ama maana wa mimbani kukuwa na ondara na ije hadi chwao nakhtira wana wao aftarata watafutura nayo wapela ruhusa ama chwa ya ruhu tafutura ama chwa na mtira maana tafutura lakini shifutura kwa sababu ya mtu mwingine aftarata wa alayhima alqada'u walkafaratu chwa mtira maana wo sio ikhtira ruhu maana wo namtiro alayhima tafutura alayhima ilu yao menye mimba na menye kamusaba alqada'u kulipa walkafaratu na kafara nayo ninio an kulli yawmin muddun kila munti chidush tampando wa huwa ritlun ni ritili wa thuluthun biliraqi ni shpimo cha Iraqi shetumikilowa ni jisi walmaridhu na hukmu ya muntu maridhi walmusafiru na muntu nakhsafiru safaran tawilan safari mbele inawe ya halali tukagenda kubora tukagenda kasazina hadire inawenda halali inawe safari ndre malawe na kendo kilometri 82 wa nusu mama 85 hiyo jisa ya masafatul qasri ya sala kupunguzowa chiwawe ikomele masafa kama hiyo ambayo itakoma safari hiyo ni jisio hadire yuftirani hondoka hufutura watafutura wayaqdiyani watakuondoka watakulipa ni Mujitu subhanahu wa ta'ala wapero kuondoka kwa watafunga na watakulipa. Waman kana maridan mujitu adire muntu takuwa ni maridhi na inafungoa yeye ni maridhi takadira funga au ala safarin ama umo katika safari fa'iddatun min ayamin ukhar takuondoka ta kulipa siku zingine baada ya Ramadhani. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko sahaba moi wena maskini katika safari nafunga tatu rushire Mtume sallallahu alaihi wasallam adie laysa min albir asiyamu fi safar, sio katika zema muntu kuondoka funga katika safari, lakini shikasi ya bumoi hadire wasiyamu fi safari na muntu kuondoka funga katika safari umo katika safari afdalu na shekhi na kuhada ni bora zaidi min alfitri korko kuondoka kwawe na futura in lam yatadarrar bihi chuain hanapata madhara hii si mtafutura bihi si iwa taabani oni taabani na kila shintu takuondoka ifuturila kasa mujitu subhanahu wa ta'ala wa antasumu khairun lakum hiyo ni kudirka fadla za kufunga katika mwezi wa Ramadhani katika Ramadhani kake ni khairi ilwino in kuntum ta'lamuna lo kawanina iwa fadla sazo nyingi. Isa na wanazuona da almusafiru amiru nafsihi muntu msafiri ni amiri ya nafsiye takuhum hukumu inshaa sama chisula takhfunga wa inshaa aftara na chiwaye na sula takhfutura ambilo hivyo lakini safari nusu saa tu inawe nusu saa kama sula nikadayura nusu saa tu chiwa antasumu khairul lakum takabilowa lakini chiwaye na sula funga madama masafa yako melo na ni msafiri safari nda halali chisula takhfunga chisula takijilila haidibi hapati madhambi. Hapo ndio za somo zimalizika hapo inshallah. Faslun fil i'tikafi. I'tikafu ni muntu kiingira katika misikiti kalanta kania ya ibada. Adiwa al-i'tikafu yo muntu kuondoka kiingira kalanta i'tikafu sunnatun ni sunna mustahabbatun ipenzela Mtume sallallahu alaihi wasallam chiingira shikalanta shitakuona katika dalili walahu shartani lakini sharti mbili an-niyatu ni nia tirania nia jisai chuawene ikhtamuka kumbusha qalbiyo nawaitu al-i'tikafa fi hadha al-masjid hatta ya'dhana li Allahu al-khuruja paka mujitu chinadhinira maana chimpara rukhsa kwa mina na kulawa nawaitu al-i'tikafa lillahi ta'ala tadruku ada mani nia tuktira niyani kako so sharti ikhtamuka isa di walubthu na kuondoka tura fil masjidi karka misikiti Shartie nawe katika misikiti khadiri kwa milelo ya akhi na kuajiza kula wanumbani mimi ni itikafu. Itikafu ni katika misikiti, numba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam walikochingira siku 10, kana yatakifu al-ashr al-awakhir min Ramadana. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku 10 za akhiri za Ramadhani chondoka chingira itikafu misikitini chingiro waliko isa. Wala yakhruju, wala haondoke kulawa min al-i'tikafi al-mandhuri, i'tikafu ya muntu nayo tiro nadhiri mitakingira shipata mana mitakingira siku 10, mishpata kazi takingira siku 3 itikafu silawi, mishpata chintu fulani shikamanisha na sharti isa pete halawi illa lihajati linsani, illa ka haja ya madamu emergency afakatishua hospitali ama chintu mape ama ije haja muhimu tana khadira kula ani ila kulawa illa lihajati linsani ka haja ya madamu tu isa au udhrin ama ka udhri lazilo min haidhin ka haidhi muke na haidhin haramu kanta miskitini hakhadiri kanta miskitini au nifasi na mazazile hakhadiri kwa ina kanta miskitini udhri oyo pero kwa ina kulawa hadi au maradhin ama maradhi tirenia karente siku 10 komezi siku kendra wele taban fikiri hospitali ni udhri hiyo pela. La yumkinu almuqamu ma'ahu walakin ni chita tu la yumkinu hayumkini maradhi ayo almuqamu muntu kwa aina kuwako apo maahu pamoja na maradhi ayo apo kwa apo msikitini chiwa hayumkini basi takuvuka haidibi. Wa yabtulu na i'tikafu huwa ubatilika bilwat'i kamuntu kuondoka kulala na mkewe ama kulala na mublive. Hadiri hiyo dalili yake ni Mujitu subhanahu wa ta'ala di wala tubashiruhunna, silaleni nao sistereheni na wake winu na wabli winu, wa antum akifuna fil masajidi, wa antum nani akifuna ni mu'tikafu fil masajidi, karka numba za Mujitu subhanahu wa ta'ala misikitini. Wayabtulu aidan, Sheikh hapa karkai nakhshariho na kuhada hubatilika i'tikafu bilmubasharati bishahwatin au inzalin, kwa kumdaradara mkewo, kumbusa ama mani chishikiza we ama chikhishkila jisio, wa biljununi ama chiwawe pete ijini, walighmai chiwawe potela na fahamu nayo hubatilika, wasukri ondoshere sukurishize ruhuyo. Hadiri zote hizi waljanabati pete janaba takuondoka takuwa ama mwenye janaba karanti ndani ya misikiti, walhaidhi wanifasi, haidhi peto nifasi nayo hubatila i'tikafu. Insha Allah chimalize mnango wa somo. Mnango wingine ni katika nguzo ya akhiri ya hija, nayo ni nguzo ya tano ya Islamu, kitabul haji ndio shtakingiro baada hii. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Kila mwana mkomeze menziwe insha Allah. Ni darsi muhimu, Ramadhani karibu itakuya, kila mkuwaye naziwa zintu hizi suali chizi zinakurudilo zizo kazizo kila maka. Insha Allah mujitu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.